Hakuna aliyetarajia kilichotokea Alhamisi. Kwenye uchaguzi karibu wote uliofanyika Uganda, idadi ya wapiga kura imekuwa ikishuka. Hiyo ni mpaka Alhamisi tarehe 29 Juni. Maelfu ya vijana walijitokeza kadi mkononi na kubadilisha historia. Siyo ya Kyadondo Mashariki tu, bali athari zake zimevuma kote nchini.
Nikumbushe kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi ambao umerudiwa. Ni uchaguzi baada ya Apollo Kantinti ambaye alikuwa ni mwakilishi ama mbunge wa eneo hili na wa chama cha upinzani cha FDC, baada ya kushindwa na kesi mahakamani na hivyo kuonekana kwamba lazima uchaguzi wenyewe urudiwe. Lakini katika kurudiwa maneno yamebadilika sana, kwani kumekuja manake mbunge ambaye anawania nafasi ya ubunge akiwa ni mbunge huru ambaye ni Bobi Wine, mashuhuri sana kama hapa mwanamuziki ambaye ni maarufu sana. Amegeuza kabisa kampeni hii ya dakika ya mwisho ambayo imeleta uchaguzi mpya.
Muda mfupi polisi inaleta waliokamatwa kwa tuhuma tofauti. Tunaambiwa walifika 30, sababu ya wasiwasi kwa waangalizi wa uchaguzi.
We've seen some of the incidents that have happened in incidents of violence at Kasangati Resort Center.
Tumeona visa kadhaa katika uchaguzi kama kwenye Kasangati Resort Center na Kasangati Dispensary, ambapo kijana mmoja anashutumiwa kujaribu kupenyeza kura kwenye boksi.
We saw an incident of violence at the Kasangati Dispensary, whereby one of young people allegedly was trying to create way for his colleagues to either insert more ballot papers in a ballot box, and he was quickly whisked away by the police.
Aliondolewa haraka na polisi kabla ya kuvamia na raia. Kwengine tuliona vijana waliofanya fujo, na hiyo tunadhani ilisababishwa na uangalifu mkubwa uliokuwa katika uchaguzi huu.
Licha ya hayo, wengi walipomaliza kupiga walibaki kuhakikisha kura zinahesabiwa kwa uhaki. Haikuwa vigumu kuona hamu waliokuwa nayo huku kura zikihesabiwa. Kwa wengi, hii ilikuwa mara yao ya kwanza kupiga kura maishani. Karibu kutoka vituo vyote, dalili zilikuwa dhahiri. Rais wa ghetto kama anavyojiita alikuwa anakaribia ushindi mnono. Tayari kusherehekea kulianza barabarani hata kabla ya tangazo la mwisho kutolewa. Bobi Wine ama Robert Kyagulanyi alifika kituo cha kuhesabia akiwa kama mfalme anayeelekea kasri yake. Nilimuuliza anajihisi vipi kuwa ameamsha vijana hawa wote kumpigia kura.
To know that these people did not turn out for me. They turned out for the ideas that I represent. They turned out for the hope that we all together.
Hawa watu wote hawakuja kwa ajili yangu.
They see the possibility because they know my story.
Walikuja kuchagua sera zinazoahidi matumaini tulionayo sote.
They know I grew up in the same circumstances that they met.
Wanaona uwezekano wa ndoto zao kutimizwa, kwani wanajua historia yangu nilipotoka kwenye ghetto hadi hapa nilipo.
We share the same life. So I'm just a rallying point. These people see the possibility in me, and maybe through me, they see themselves in a better life.
Wananiona kama kioo cha uwezekano wa mustakabali wao wenyewe.
It is not upon me to deliver, but upon us to deliver as a whole.
Kama umefuatilia kampeni yangu, nimekuwa naambia watu kwamba mimi ninachowapa kisicho na shaka ni sauti ya uhakika, sio unafiki.
If you've been following my campaign, I've been telling people that all
Changamoto zitaanzia hapa, kwani ahadi ni deni. Kila kunavyokuwa matumaini makubwa, ndivyo kunakuwa na maumivu makubwa yasipotimizwa. Bobi Wine ameonyesha uwezo wa wapiga kura hasa vijana, huku akisababisha mjadala kuhusu vyama vya kisiasa na kama wagombea huru huenda wakawa suluhu wakati watu wameishiwa na imani ya vyama. Je, kuna chama kitakachomvutia kujiunga nacho akifika bungeni? Kwani hawezi kupitisha mswada wa mtu mmoja. Hadi wakati huo lakini, sherehe hapa zinaendelea kwa siku ya pili. Kassimu Kayira, Azam News, Kasangati, Uganda.